Jina langu naitwa Sister Fey na hiki ni kipindi cha Darasa Huru, na leo nipo mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Limekutana na mkulima mkubwa sana wa zao la muhogo, lakini mkulima huyu anatueleza faida za muhogo. Faida ni nyingi kweli kweli, changamoto kidogo, faida kemkem. Mtazamaji wangu, nakusihi usiondoke, kwa sababu ukiondoka utakosa mambo mengi sana kutoka kwa Bwana Julius. Muhogo na mapana sana, changamoto kidogo, faida lukuki. Basi hivi punde utapata kumsikia Bwana Julius anakuambia nini juu ya zao la muhogo. Karibu sana.
Huu muhogo, kuna miogo aina mbalimbali, kuna kiroba, kuna kikombe, kuna wanaita muhogo kaputele, lakini mimi nalima muhogo unaoitwa kiroba. Huu muhogo unakuwa na mazao yake ni mazuri, unapata mavuno mazuri na unastahimili magonjwa. Ndiyo, ni mtamu. Kilimo changu cha muhogo kimenifanikisha mambo mengi, kuwasomesha vijana wangu kutoka elimu ya msingi mpaka chuoni. Kuna kijana mwingine amemaliza chuo, ni mwalimu. Kwa kutumia hili shamba nimejenga nyumba na namiliki gari ambalo huwa nachukulia mazao yangu haya kupeleka sokoni. Huwa sikodi gari, kwa hiyo natumia usafiri wangu mwenyewe kurahisisha uchukuzi, kwa sababu ukiwa una chombo cha usafiri basi ndio unapokuwa unapata mafanikio zaidi na faida inakuwa ni kubwa. Changamoto zozote zile mahali popote pale, changamoto hazikosekani na changamoto hazitishi, inabidi ukabiliane nazo ili kufikia katika mafanikio. Ndiyo changamoto huwa saa zingine unaweza ukaja ukuta maradhi kwenye muhogo, lakini hiyo haitishi. Ukienda kwa wataalamu wanakuonyesha dawa, unakuja wananyunyizia, basi baada ya hapo maendeleo ya shamba yanaenda kama kawaida ulivyokuwa umekusudia.
Naitwa Nasoro Bakari, ni mkazi wa Chanika. Mimi najishughulisha na masuala mazima ya biashara ya uuzaji wa miogo. Huwa nauza miogo, lakini mimi ni kama agent. Ninapozungumza agent ni mtu ambaye ni msupplies wa kuuza miogo. Yaani mimi miogo hii huwa naenda shamba, nachukua kulaba kenta nzima ya miogo na kuja nayo hapa Chanika na wasambazia wasambazaji wadogo wadogo. Sasa biashara miogo ina changamoto kubwa, kwa sababu kuna miogo maalum ambayo watu wanaipenda sana, nikizungumzia kama vile kikombe na lasa. Lakini bahati mbaya hapa miogo ya kikombe imeisha kutokana na inapendwa sana na kina mama. Hapa sasa hivi na nimebakia na huu muhogo mmoja unaitwa lasa. Huu unapendwa ni, lakini ni kawaida, tofauti na kikombe. Kikombe tayari nikifika nayo hapa, yaani ndugu mtazamaji unaniangalia, ni sawa sawa kama mtu ambaye amekuja na almasi. Watu wanavamia hapa kama njugu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, miogo kwa wale ambao wasiojua, miogo inalipa sana. Miogo inalipa kwa sababu mimi nilikuwa naanzaga kuuza gunia, nimeanza kuuza gunia gunia, matokeo yake nikaanza gunia mawili, mwisho wa siku sasa hivi naweza kuleta kenta nzima. Na hapo ndio dambo langu kubwa ambapo nikija hapa namwaga miogo yangu hapa, nauza kwa kutosha kabisa. Na kifupi ina faida sana miogo. Ina faida ya kiasi kubwa. Yaani kwa mtu usiyojua unaweza kujua labda watu wanafanya tu shughuli za yaani wamekosa cha kujishughulisha. Lakini miogo ina faida kwa sababu mimi hata kitambi changu ninachokiona hivi kimetoka kwa sababu ya miogo. Sasa hivi namshukuru Mungu na mafanikio, nilikuwa nimepanga, sasa hivi na nyumba yangu na usafiri. Kifupi hata kama miogo inakuwa kipindi hiki kinakuwa kigumu, labda muda miezi mitatu minne, naishi sina wasiwasi, nina pesa ya kutosha. Kifupi miogo ina mafanikio sana. Tena na wasi wale vijana wenzangu ambao labda walikuwa wanataka kufanya hii biashara, labda wanahisi kwamba hii biashara miogo ni biashara ambayo watu hali ya chini. Mimi naweza kusema, nawaambia hivi, miogo ni biashara kama biashara nyingine. Ila kwa sababu tu ile jina la muogo imeonekana labda jina tu limeitwa muogo kama ni jina ambalo lina hadhi ya chini, lakini muogo una faida sana. Mimi sasa hivi na mafanikio makubwa, shavu natoka shavu dodo kwa sababu ya miogo.
Mimi ningependa kuambia vijana wasibweteke kudanganyana, kukaa kwenye vijiwe, waingie huku mashambani. Ajira sio lazima ukae mjini ndio upate ajira. Ajira kama hii hapa niliyokuwa nayo ni ajira tosha.
Kuna watu ninawaajiri humu wakati wa palizi, kuna watu nawaajiri wakati wa kuvuna. Kwa hiyo mimi ningependa kuwashauri vijana wasikae kwenye vijiwe na kuanza kuvuta madawa, kuanza kuiba, kupora watu simu, hatimaye wanakuenda kufikia sehemu ambazo si mikono salama. Kwa mimi nawashauri vijana waje huku waangalie haya mafanikio, haya matunda tunayoyapata, nao wavutike wawe pamoja nasi hapa na watazoea haya maisha.
Aisee, nimefurahi sana. Naamini hata wewe mtazamaji pia umefurahi kumsikia Julius kitu gani amekujuza. Kwa kweli nafikiri amekupa moyo kama nilioupata mimi. Sasa tu niweze kukwambia kitu kimoja. Darasa Huru ni kipindi ambacho kina nyanja mbalimbali. Tunaweza kutembelea wafugaji, tukatembelea wavuvi, tukatembelea wanasiasa, tukatembelea hata wasanii wakubwa pia. Hii ni Darasa Huru. Kwa hiyo usishangae kesho tukakujia na wewe kukuuliza kitu gani na gani unafanya ili uweze kuwajuza Watanzania wapate kujifunza kama leo walivyojifunza kupitia kwa mzee Julius. Maoni yako unaweza kutuambia, bwana we Sister Fey, tufate leo, tuko mahala fulani, sisi tunafanya kitu fulani. Darasa Huru linakufuata hapo ulipo ili kujifunza na kupata elimu. Kwa hiyo usitunyime, usiwe mchoyo. Kutapita namba hapo chini ya runinga yako, na hiyo namba itakuwa fursa kwako kutueleza chochote kile ukitakacho. Mimi sina la ziada, ni kushukuru wewe mtazamaji wangu toka mwanzo wa kipindi mpaka huu mwisho napofunga kipindi changu. Lakini mwanzo wa kufunga kipindi ndio mwanzo wa kufungua kipindi kingine. Nitakuwa mchoyo wa fadhila ila kama sitomshukuru director wangu Swaga. Nashukuru sana. Wiki ijayo hiyo itakuwa ni surprise kwenu. Mtapata mambo makubwa kweli kweli, mazito sana. Sister Fey,